Cha kijana mmoja akijulikana kwa jina la Abdurrahman. Abdurrahman shabun muslimun nashaa, ni kijana ambaye kwamba ni wa Kiislamu. Nashaa fi bia muslima, ameinukia katika mazingira ya Kiislamu, lakinahu lam yakun yutabiqu alislam, lakini alikuwa hatabikishi Uislamu, bali kwa yeye Muislamu na ameinukia katika mazingira ya Uislamu. Fakana awalu khatawatihi litaghyir fi shahri Ramadhan, ilikuwa mwanzo wa mabadiliko yake ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikuwa hafanyi kazi, alikuwa hana bidii katika jamii, hana mchango wowote, alikuwa akitumia ulevi, alikuwa ni kijana ambaye kwamba amejipamba na kila tabia mbaya. Lakini lamma dakhala Ramadhan qarara an yataghayyar, lakini alipoingiliwa na mwezi wa Ramadhan, Abdurrahman aliamua yeye atabadilika. Fakana Ramadhan bidayatu taghyir, ikawa mwezi wa Ramadhani ndio mwanzo wake wa mabadiliko. Fataraka almukhaddarat, la kwanza aliacha, aliacha ulevi. Waltazama bidin, na akajilazimisha akawa ni mtu anaswali swala tano, anawatii wazazi wake, anatekeleza majukumu yake kama kijana wa Kiislamu. Fakana baada Ramadhan afdal mimma qablahu, akawa baada ya mwezi Ramadhani Abdurrahman amekuwa ni kijana mzuri zaidi kuliko alivyokuwa kabla ya Ramadhani. Hakadha yakunu taghyir. Mwingine alikuwa ni mwanamke ambaye akifanya kazi ameshughulishwa na ulimwengu, ameshughulishwa na biashara zake, alikuwa hana wakati wa kusoma Qur'an, alikuwa hana wakati wa kukaa kunyenyekea Mola wake. Lakini baada ya Ramadhan taghayyara al-amr, lakini baada ya kuingia Ramadhani mambo yote yalibadilika. Fakanat umman saliha, alikuwa ni mama mwema liauladihi, kwa watoto wake. Fakanat zawja saliha lizawjihi, akawa ni mke bora kwa mume wake. Hadha hadatha ba'da Ramadhan au hadha hadatha ba'da dukhuli Ramadhan, yalitokea haya mabadiliko yote baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa Ramadhan mahatta litaghyir, Ramadhani ndiyo kituo cha mabadiliko. Liman arada an yataghayyar, kwa yule lakini ambaye kwamba ataka kubadilika. Fa Ramadhanu fursa litaubati wal istighfar, Ramadhani ni fursa nzuri sana. Fursa nini? Fursa ya kutubia. Tumefanya madhambi siku nyingi, tumemkosea Mola, mambo mengi ambayo kwamba ametukataza Mola tumeyashika, yale aliyotuamrisha tumeyaacha. Fa fursatuna an nataghayyara nahwa al-afdal huwa min bidayati Ramadhan, fursa yetu ya kubadilika tuweze kuwa ni waja bora zaidi. Fursatuna lilistighfar wa tawbati wal inabati ila Allah, fursa yetu ya kumuomba msamaha Mola, fursa yetu ya kurudi kwa Mola wetu min Ramadhan, ni katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zimekuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuambia Bwana Mtume, atuambia nini Bwana Mtume? Atuambia kullukum khata'un, nyote ni wakosa, lakini akatwambia wa khairul khata'ina at-tawwabun, mbora wa yule ambaye anayekosea ni yule ambaye anayetubia. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimwambia, ya Rasulullah, sisi tunapokuwa mbele yako ya Rasulullah, hata yule ndege akikaa juu ya kichwa chetu hatuhisi wala hatumsikii wala hawezi kuruka kwa sababu vile tulivyotulia. Lakini tukiondoka tukaenda kukaa na wake zetu, tukashughulishwa na biashara na dunia na hili na lile, tunasahau yote yale uliyotuambia. Mtume akamwambia, lau Mngebakia katika hali kama ile, basi malaika wangewatembelea kwenye majumba yenu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, lakini nyinyi mmeumbwa, mtafanya mazuri na mtafanya makosa, na lau mngekuwa nyinyi hamfanyi madhambi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewaleta watu wakafanya madhambi, wakakosea, kisha wakalitubia, kisha wakarudi kwangu. Hakadha huwa al-insan, hivi ndivyo alivyo mwanadamu, yukhtiu wa yusibu, ukosea na kufanya mazuri. Fa khairuna man, mbora wetu yule ambaye kwamba idha adhnaba aada ila Allah subhanahu wa ta'ala waltajaa ilayhi, pale anapokosea basi humkumbuka kwa kuna Mola, hukumbuka kwa kuna aliyemuumba, humkumbuka kwa kuna mfalme wa wafalme. Mwisho wake hurudi kwake na akamwomba msamaha, akampigia magoti, akamnyenyekea, akamlingania. Na Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahi almalaika bi ahli alfitra alladhina yatubuna wa yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujifakhiri kwa malaika, kwa wale waja wake ambao kwamba wanaotubia na wanaomuomba msamaha. Ramadhanu fursa, Ramadhanu fursatu alibada walqurbat. Ramadhani ni nafasi nzuri sana kwa kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa Ramadhan tatadhaafu al-ujratu wat-thawab, katika mwezi wa Ramadhani si thawabu kama unazozipata katika miezi mingine. Tatadhaaf, thawabu zaongezeka na zaongezeka. Ukifanya mazuri katika Ramadhani si kama ukifanya mazuri katika miezi mingine. Watataaddadu al-qurbat allati yumkinu al-qiyam biha, katika Ramadhani kuna fursa nyingi ya kufanya mazuri. Kwanza kabisa ni fursa ya kufunga, hii ni fursa njema kabisa. Pili ni fursa ya kusali salatu tarawih. Siku nyingine hakuna sala ya usiku ambayo kwamba watu wanaojumuika, wanaokusanyika, wanaokuwa pamoja kwa ajili ya kuswali swala ya sunna kama hii. Siku nyingine kila mtu yuko mashughuli kwa mambo yake, hakuna mtu anayekuwa na wakati wa kuswali swala za sunna kwa jamaa. Hizo swala za faradhi ni mambo kazi, itakuwa swala za sunna. Lakini angalia ile baraka ya Ramadhani, angalia fursa ya Ramadhani. Sunna, watu kinachowakusanya ni jambo la sunna, na wakaja msikitini wakaswali kwa jamaa. Bila shaka fa fi Ramadhan tataaddadu alqurbat, katika mwezi wa Ramadhani yale mambo mazuri yanakuwa mingi sana. Fa fi Ramadhan shahru sadaqat, mwezi wa Ramadhani mwezi wa sadaka. Angalia ewe ambaye kwamba wataka kujifundisha kutoa sadaka, fa Ramadhan nuktatul bidaya, mwezi wa Ramadhani ndio wakati au ndio sehemu ambayo kwamba wafaa uanze kutoa sadaka, kwa sababu alfuras mutaha, nafasi ziko zapatikana. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametueleza. Pengine katika sisi wingi wetu tunaona sisi hatufai kutoa sadaka, mimi bwana sitajiri, mimi sina uwezo. Wako watu ambao kwamba wenye makampuni tunawaona, wenye malori tunawaona, wenye ma clearance tunawaona, wenye transport companies na zinginezo, hao ndio wafao kutoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam dini yake si dini ya makampuni peke yake, dini yake si dini ya matajiri peke yake. Dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yetu sisi sote. Mtume akutaka hata wewe vile vile utoe sadaka. Angalia atuambia vipi Bwana Mtume? Atuambia toeni sadaka hata kama ni nusu ya tende. Tende ile moja ukipewa wewe igawanye mara mbili, nusu mpatie mwenzako na utapata thawabu za kufuturisha aliyefunga. Hal hunaka furas a'zam min hadhi? Je, kuna fursa nyingine zaidi ya hii? Ayuha almuslim, fa Ramadhan fursatu al-ikhlas wat-taqwa, fa nahnu fi masjid at-taqwa, Huna al-intilaq liman arada at-taqwa. Tuko katika Masjid Taqwa leo. Leo tuko katika msikiti wenye jina kubwa sana, afaman usisa bunyanahu ala taqwa min Allah. Hii ndio Masjid Taqwa, msikiti wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kif tusalli fi Masjid Taqwa wa anta ba'id kull al-bu'd 'an taqwa? Vipi utaswali katika Masjid Taqwa ilhali kuwa uko mbali sana na ucha Mungu? Vipi uingiliwe na mwezi wa Ramadhani ambayo moja katika malengo ya mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, mumefaradhiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa wale waliotangulia, umma waliotangulia, la'allakum tattaqun. Falsafa ya saum ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa antasuma wa anta ta'si Allah, vipi wafunga na bado wamuasi Mwenyezi Mungu? Lam yatahaqqaq minka sifa min sifati almuttaqin, bado hujaweza kuhakikisha wala hujaweza kujipamba na sifa katika sifa za wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Falladhi yattaqillaha la yakdhib, yule ambaye kwamba anayemwogopa Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Limadha anta wa anta fi shahri alfadil ma zilta takdhib, vipi wewe na uko katika mwezi huu mtukufu, mwezi mkubwa, mwezi wa ucha Mungu, na bado mpaka sasa uendelea kusema urongo. Fakaifa ta'si Allah wa anta fi shahri taqwa, vipi muasi Mwenyezi Mungu na wewe uko katika mwezi huu wa taqwa? Ila mata sataud ila sawab, mpaka lini utarudi katika njia ya sawa? Anta fi shahri Ramadhan wa ma zilta tartakibu almaasi, uko katika mwezi wa Ramadhan na bado waendelea kumuasi Mola wako. Idha lam ta'ud fi Ramadhan famata ta'ud, ikiwa hujarudi kwa Mola wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lini utarudi kwa Mola wako? Hal hunaka shahru akthar ruhaniya min shahri Ramadhan? Kuna mwezi ambao kwamba unagusa nyoyo za watu, unawaweka watu karibu na Mola wao zaidi ya mwezi wa Ramadhan. Fa idha lam tastaghfir Allah wa tatub wa ta'uda ilayhi wa taltaji ilayhi fi Ramadhan famata sataudu ila Allah? Ikiwa hutorudi sasa kwa Mola wako ukaomba msamaha kwa madhambi yako, lini utarudi kwa Mola wako? Je, wasubiri Disemba ndio upate kurudi kwa Mola wako? Je, wasubiri New Year ndio upate kuleta istighfar? Je, wasubiri Krismasi ndio uwe utakuwa ni nafasi yako ya kurudi na kuomba msamaha kwa madhambi yako? Laisa hunaka shahrun afdal min shahri Ramadhan, hakuna mwezi bora. Laisa hunaka shahrun afdal liman arada an yauda ila Allah ka shahri Ramadhan, hakuna mwezi bora zaidi kwa yule ambaye ataka kurudi kwa Mola wake kama mwezi wa Ramadhan. Fa Ramadhan mahattatu at-taghyir, Ramadhani ndio kituo cha mabadiliko. Liman arada an yatadhakkara au arada shukura, si kwa yoyote, lakini ni kwa yule ambaye anataka. Asiyetaka kubadilika, itaingia Ramadhani wa haluhu sayabqa kama kan qabla Ramadhan. Yule ambaye kwamba hajali huu mwezi wala hutambui wala hana nia ya kubadilika, itaingia Ramadhani na itamalizika Ramadhani na hali yake itakuwa pale pale. Au rubama yakunu haluhu ashaddu bu'san, au huenda pengine mwingine baada ya Ramadhani na katika mwezi wa Ramadhani hali yake ikawa ni mbaya zaidi kuliko kabla haijaingia Ramadhani. Nasalullah lana wa lakum al-afia wa salama. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi na kwetu sisi afya na salama. Ramadhan fursatul ata wa takaful. Ramadhani ni fursa nzuri, ata, kutoa, kusaidiana, takaful, community kuwa kitu kimoja na kusaidiana na kumwangalia yule ambaye kwamba alikuwa mnyonge, tumshike mkono, tumsaidie, tumwangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam zilipokuja katika hadithi mbalimbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam Ametufundisha na akatuambia kukana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambayo kwamba atoa zaidi kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha, atuambia man fattara saiman kana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri as-saimi shay'an, mwenye kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi atapata ujra kama yule ambaye kwamba aliyefunga Ramadhani wala hapungukiwi na chochote. Idha aradta an tasuma fi yawmin wahid min Ramadhan bi yawmayn fa alayka bi iftari saim. Ukitaka uwe utapata, si kila siku utatafuta bonus za double. Ukitia credit ya 100 utapata 200, ukitia credit ya 50 utapata 100. Basi kunao uwezo. Ewe Muislamu, nisikilize vizuri, ni fursa nawapatia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia wazi wazi, waweza ukapata bonus ukiwa wewe utamfutirisha mtu mmoja, basi utapata thawabu za kufunga watu wawili. Umefunga ni wewe peke yako, lakini kwa sababu ulimfutirisha mtu mmoja utakuwa umepata bonus za double, na kuna uwezekano kupata triple, naweza kupatikana zaidi ya hapo. Ukiwafutirisha watu 10, itakuwa siwe peke yako utakayepata thawabu za mtu mmoja aliyefunga, bali utapata thawabu za watu 10 waliofunga. Saumu biyaumin wahid bi'ashr, saumu siku moja lakini utalipwa kama ulifunga siku 10. Walfurasu mutaha fi Ramadhan, furas ziko wazi, ni mimi na wewe twataka ama hatutaki. Fursa zipo. Ramadhan fursatu taallumi wa tathqif, miongoni mwa mabadiliko ambayo kwamba yafaa tuyapatize katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa Ramadhan fursa, Ramadhani ni chance ya ataallumi wa tathqif, kujifundisha na kuinua kiwango chako cha ufahamu wa mambo tofauti tofauti. Moja ni hizi fursa kama hizi. Je, lao ingekuwa si Ramadhani, nani angekaa hapa msikitini? Ustadh Abdurrahman, kweli watu wataacha mchele waje wanisikilize mimi hapa? Fa Ramadhani fursa litaallumi wa tathqif, Ramadhani ni chance ya kusoma na kuelimika. Nafasi kama hizi hazipatikani. Ukifanya darsa sehemu kama hizi, jamaa watakwambia yule ustadhi amechizika, yule ustadhi naona waya zimeanza kukatika, atatuwekea vipi darsa baada dhuhuri? Lakini Ramadhani fursa litaallumi wa tathqif. Katika mwezi wa Ramadhani fursa kama hizi za kubalika, na kila mmoja uko tayari akae asikilize, aelimike. Fa Ramadhan fursa lilkhuruji min aljahli ila alilm. Ramadhani ni fursa ya kutoka katika ujinga kuingia katika nini? Kuingia katika ilmu, ambao kwamba ilmu ndiyo sifa ya Muislamu, ilmu ndiyo sifa ya watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo ambalo kwamba alikuwa akilipenda kama ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo alilolipatia kipaumbele katika maisha yetu kama ilmu. Asingeteremsha sura ya kwanza katika Qur'ani inayotuambia iqra, illa anna Allah Subhanahu wa Ta'ala ja'ala al-ilma min afdal al-ashya. Mwenyezi Mungu asingeteremsha sura ya kwanza na akatuambia iqra, soma, isipokuwa kuwa amejalia Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ilmu ndio jambo muhimu na la msingi katika maisha ya Muislamu. Ndugu zangu na wazee wangu, nilipotaja ile fursa ya anna Ramadhan fursa lil'ata, fursa litakaful alijtimai, ni fursa ya watu kusaidiana, watu kupeana. Kuna bwana mmoja ilikuwa akiishi katika kijiji au mji kama mfano wa mji wetu wa Kwahola. Ilikuwa kila siku ni vita yeye na majirani zake, kila siku hawaelewani, kila siku ni matatizo. Leo jirani amefanya hivi, Leo jirani itampeleka kwa mzee wa mtaa, mzee wa mtaa ameshindwa kutatua matatizo yake yeye na jirani. Imekuwa matatizo yake yeye na jirani inabidi yapeleke kwa chifu. Chifu akipelekewa kesi imekuwa kubwa, imebidi iende makotini, watu wapande makotini kwa sababu ya kesi baina jirani na jirani na jirani mwenzake. Bwana mmoja aliamua kufanya mabadiliko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuwa Ramadhani au baada ya kuwa kabla ya Ramadhani ilikuwa ni ugomvi na vita, na kila mmoja amtakie mwenzake mabaya baina ya watu wanaokaa katika mtaa mmoja. Anasema badala mimi niwapelekee wenzangu polisi, badala niwapelekee wenzangu court injunction kutoka kotini, badala niwashtaki, nitapelekea jambo ambalo kwamba ni bora zaidi kushinda yote. Kana idha dakhala waqtu al-maghrib au qubayla al-maghrib yursil at-ta'am ila jirani. Jambo la kwanza alipotaka kufanya mabadiliko katika mtaa wake ilikuwa ikifika kabla ya adhana ya maghrib, amwambia mkewe, tengeneza chakula cha kutosha, yule jirani yangu ambaye kwamba ninaye ugomvi naye zaidi, ambaye sisikizani naye zaidi, akimpelekea naye chakula kidogo, lakini chakula kile kidogo kilileta athari kubwa katika mtaa mzima. Chakula kile kidogo ambacho kwamba ni ada tuliyoipokea kwa wazee wetu. Wazee wetu walitufundisha kuwa lazima unapopika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani usipike chakula chako wewe peke yako, bali pika chako na cha jirani yako, na yule jirani yako naye atakuletea chake. Nakumbuka tulipokuwa wadogo tukitumwa na wazazi wetu, nenda kapelekee yule chakula, nampelekee na yule mwingine chakula, na tukipeleka kwa kule tupewa, pengine nyumbani tumepika wali, kule tutaletewa mahamri. Pengine nyumbani tumepika tambi, tukipeleka kule tutapewa sambusa. Chakula cha zunguka katika mtaa mzima. Wallahi bwana, baada ya kufanya fikra hii alipata mabadiliko makubwa katika mtaa. Kulipatikana amani katika mtaa, kulipatikana mapenzi katika mtaa, kulipatikana undugu na umoja. Jambo dogo alianza kubadilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahadhihi fursa liljamii, hii ni fursa ya watu wote. Idha aradna an nataghayyar fa nuqtatu al-intilaq huwa shahru Ramadhan. Ukiwa unataka kubadilika, basi ujue mwanzo wa mabadiliko yako ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu na wazee wangu, naona niliyozungumza na niliyoyafahamisha yametosha. Nitapenda wakati huu uliobakia, sijui Ustadh Said Abdurrahman, imamu wetu, time zenu ni vipi mpaka saa ngapi ndio mwisho wa darsa?
Saa 8 kasoro.
Saa 8 kasoro.
8 kasoro.
Naona sasa hivi ni saa 8 kasoro dakika 20. Nafikiri tusimame hapa. Nataraji ikiwa nimezungumza ya sawa, si ujanja elimu yangu wala ujanja wangu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa nimekosea, basi naomba msamaha mmoja mmoja aliyoko hapa kwa yale niliyokosea. Si malengo yangu ya kumuudhi mtu, si malengo yangu ya kumkosea mtu, na ni upungufu wangu na udhaifu wangu na shetani. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wale wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata na yale mabaya kujiepusha. Nimefurahi sana leo, nina furaha kubwa sana, na kila nikija pahali kama hapa nafurahika sana sana sana. Ni hisia ambayo kwamba nazihisi mimi ndani ya moyo wangu, sihisi hisia hizi pahali pengine popote. Ni kumaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia mahaba na watu wa sehemu kama hii, na Mwenyezi Mungu atazidisha na ataongeza mahaba yetu, tuzidi kupendana, tuzidi kushikana hapa duniani na kesho akhera, bila kumsahau mzee wetu tulimwacha jana, tulikwenda kumzika jana. Mzee wangu, babangu mzazi, alinipigia simu akanambia, Ahmad, lazima leo uende ukamzike huyo alifariki, ni ndugu yangu mimi, na lazima uende ukamzike. Nikawa mimi na khutba ya Juma ni uzito mkubwa sana kwangu mimi, nitoe khutba ya Juma, nipange khutba ya Juma, kisha baadaye niwahi mazishi. Lakini alhamdulillah, Amri ya mzee wangu kwangu mimi ni wajibu, nikawacha kila kitu na alhamdulillah nikaweza kushirikiana na ndugu zetu katika kumshindikiza mzee wao. Mwenyezi Mungu tumtaraji amweke pema pamoja na wema, na ni fursa nzuri sana kama hii kumwombea Mwenyezi Mungu. Taomba baadaye tukimaliza, tuombe hata kama ni Suratul Ikhlas tatu, thawabu za Qur'ani yetu tumpelekee mzee wetu hapo kaburini, ndio itakuwa zawadi nzuri kwetu sisi sote. Mwenyezi Mungu inshallah tutakamanishe katika kila la kheri, na nitatoa fursa kama itakuwa mtaniruhusu kwa suala litakalokuwepo, lile nitakaloliweza kulijibu, nafikiri itakuwa ni nzuri. Haya niliyozungumza ni yangu mimi, pengine nyinyi mna mengine bora zaidi, au kama kuna mtu ana comment ataka kufanya taaliq hapa, kuna maasatidha, kuna walimu zangu. Ustadh Zakaria alinisomesha nilipokuwa Lamu, yeye ndio alikuwa mwalimu wangu wa kunisomesha, yeye alisomeshwa na mzee wangu na kisha na yeye kulipa fadhila kama nilikusomesha. Bila shaka tuna walimu zetu hapa. Ni fursa hii, kama kuna jambo lolote nimelikosea au kuna jambo lolote lahitajia kufahamishwa zaidi, basi milango iko wazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Habibi, mimi nilikuwa na swali kidogo na kukomenti maneno yako uliyosema, kama ulivyoanza na aya Qur'an, la yubadilu qawla hata Mwenyezi Mungu hatageuza sisi.
Naam, naam, mpaka tubadilike nia. Naam,
Swali langu linakuja na komenti pia.
naam,
Hii Ramadhani katia nia ya kuregea kuswali jamaa,
ukatia nia,
nilikuwa mimi siswali, lakini naswali Ramadhani tu, maanake ni mwezi mtukufu, na kama ulivyosema sunna za Ramadhani watu ndio wanazifanya, pia ikakuwa faradhi kama ulivyotuambia.
ndio, ndio, naam, naam, naam,
Sasa ndio nasema ukatia nia kwamba sasa mimi hii Ramadhani ikisha, Mwenyezi Mungu akiniafikia inshallah nisitoke tena msikitini.
naam, naam, mashaallah,
Maneno yako mimi nakubali, yaani ni kweli.
ndio, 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 naam,
Nilikuwa nataka swali na pia mimi ni yale maneno uliyozungumza sadakti, yani ni kweli.
ndio, naam, naam, hakika ni kweli. Na wingi kama tulivyoeleza ziso ambazo kwamba ziliwatokea watu mbalimbali walibadilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni hakuna nafasi nzuri ya kubadilika kama katika mwezi huu. Ni kuwa na nia njema na azima. Kupitia nia peke yake mpaka uwe na hatua za mabadiliko, uanze kubadilika, na inshallah ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuwafikia katika lile ulikusudia nia inshallah.
Sasa swali langu lakuwa ni baraka za Ramadhani au nini?
Naam.
Manake hata sisi tulikuwa wadogo tulikuwa hivyo, tulikuwa tuswali, lakini tuanza Ramadhani na tulikuwa na marehemu Sheikh Abdullah Saleh Farsy ambaye alikuwa kwetu wa Kenya, tukawa tuna attend darasa zake za Shimo pale.
Ndio, ndio. Ndio. Naam, naam. Sana sana sana.
Sasa kutokea hapo ndio tukaingia kwenye swala. Sasa nilikuwa nataka tufafanulie ni baraka za Ramadhani au kuna kitu gani kwenye Ramadhani ukatia nia ndio Mwenyezi Mungu naye ukifungua haraka ukaingia kwenye laini.
Ndio, ndio. Kinachofanya watu ni ahadi. Shukran sana mzee wangu, jina lako?
Mimi naitwa Mahmud Mohamed Fadhil Muhammad.
Sheikh Mahmud, hakika swala lako ni zuri sana na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Ramadhani watu wengi hubadilika? Ni ahadi ya nani? Ya Mola. Pale alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nimefaradhia nyinyi somo kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Unapofunga zikafungika. Kuna watu hufunga lakini kufunga kwao ni kufunga mdomo, kula na kunywa peke yake, lakini nyoyo zao chafu. Lakini yule aliyefunga zikafungika, basi ahadi ya Mwenyezi Mungu la'allakum tattaqun, maana yake ni hakika utamwogopa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utafunga kisawasawa, basi ndio mwanzo wako wa kubadilika, ni mwanzo wako wa kuacha nini? Maasi. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumwogopa Mwenyezi Mungu na ni mwezi wa mwanzo wa mabadiliko katika maisha yetu, tutakapokuwa tutaifunga Ramadhani kisawasawa.
Manake unaona Sheikh, utakuta Ramadhani kuna msikiti watu walikuwa hawaswali, lakini nimepeleleza mimi pia sadaka, nakwambia sadaka, utakuta kuna watu hubakia msikitini hata kama wawili, kisha Ramadhani ndio hatoki tena msikitini.
Naam. Ndio. Neno. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Wengine waendelea mashallah mpaka kufa kwao, mpaka uzee wao hawatoki tena.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo leo tumepata, mimi mwenyewe jazakallah khairan, naona faida kwenye neema za Ramadhani mojawapo ni hiyo, ukitia nia nzuri Mwenyezi Mungu kuwafikia ukabaki kwenye ucha Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. No. Naam. Kabisa. Kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Asante sana mzee wangu. Hakika tupata faidika sana na ndugu yetu Nani mzee wetu Sheikh Mahmud kwa comment yake na kututia moyo zaidi. Tubadilike, ni fursa njema sana hii, tusiwache Ramadhani ipite bila mabadiliko. Yoyote ambaye kwamba itakayokupita siku moja bila mabadiliko, Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia fahuwa maghbun, man kana yaumuhu kaamsihi fahuwa maghbun, amedanganyika, ameghafilika, amepotea yule ambaye kwamba habadiliki. Yafaa Muislamu kweli ni yule anayebadilika vizuri kila siku. Usikubali kubakia katika hali moja. Je, ikiwa wewe utarudi nyuma wengi katika maasia, bila shaka ni hasara kubwa sana. Jaribu, madamu Ramadhani imekuja, umeanza kuingia msikitini, usitoke tena msikitini. Umeanza kuswali, ulikuwa huswali kabla ya Ramadhani, fa alaika bil alistiqama, kuwa na istiqama katika kuswali. Wengine sio Ramadhani kutoka, wengine maalasafi shadidi, Ramadhani ishakuingia kumi la mwisho lile, basi wao wa Ramadhani yao ishaisha. Ajabu. Wengine likisha kuingia kumi la mwisho lile, basi wa Ramadhani kama ishaisha, sasa hivi wao wako kwenye Idi. Kama ni maasia watarudi tena wafanye maasia, kama ni kutoswali watarudi tena wawe hawaswali, haijamalizika. Je, ikimalizika watakuwa namna gani? Hii ni hasara kubwa kwa yule ambaye kwamba anayedhania kuwa Ramadhani ni mwezi ambao ni kama miezi mingine. Amebadilisha fikra yake kuwa Ramadhani si ibada tena, imekuwa ni ada. Ni ada, kufunga na nitafunga. Lakini ukifanya Ramadhani ni ibada, la budda annaka satataghayyar, lazima utabadilika. Wallahu a'lam. Shukran sana.
Jazakallah.
Sijui kuna suala lingine ama naam.
Na nini hukumu ya kusema uongo ndani ya saumu?
Ndio.